Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Amina Rikesh.
Yep.
Wanamuita Amina Harif.
Mm.
Ameweza bwana hapa kuandika ujumbe na yeye kwa mtoto wao ambaye siku kama ya jana miaka 3 iliyopita aliletwa duniani.
Sawa. Mm. Siku ya tarehe 19.
Kwa Alikiba tuliona anasema heri ya siku ya kuzaliwa, usinisahau mwanangu, nakupenda sana.
Mm. Mwanangu nakupenda sana. Sawa. Popote huko uliko usije ukanisahau, ukajaza upepo na mama, babeno alinikataa, babeno alifanya hiki na hiki. Ukasema baba kumbe ni mbaya, mimi nampotezea mbali. Baba akasema usinisahau. Kwa hiyo post ya Alikiba huenda hatoifuta maisha yake yote ili iwe kumbukumbu kwamba ilikuwa na miaka 3, kipindi hicho nilikuwa mamako amesala, nimepewa siku 15 niripoti mahakamani.
Mtoto wake atakuwa
Kwa hiyo nikawa nimeandika ujumbe nikiamini kwamba kuna hatari ya kuja kukua ukasahau. Ukasema kwamba baba alimfanyia hivi mama. Hatari.
anasema kwamba miaka 3 iliyopita maisha yangu yalibadilika pindi tu huyu little boy, mwingine ni big boy.
Okay.
Sasa huyu jamani ni kijana mdogo. Anasema kwamba miaka 3 iliyopita maisha yangu yalibadilika. Sasa haya jamani ni maneno ambayo Amina Rikesh ameweza kuiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Huyu mke wa Alikiba ambaye kwa sasa hivi bwana tunafahamu kidogo kuna ugomvi hapa na pale. Mke wa Alikiba anataka talaka.
Sawa.
Sasa huyu mke wa Alikiba bwana anasema kwamba miaka 3 iliyopita maisha yangu yalibadilika pindi tu huyu kijana mdogo alipoingia katika hii dunia. Anasema it was never the same again, kwamba haikuwa sawa tena na awali. Maisha yangu hayakufanana tena na awali. Anasema sikuwa sawa tena kama mwanzo. Anasema inashangaza sana jinsi ambavyo uzazi umenifanya nitazame tabia zangu, nitazame majibu yangu kwa watu tofauti tofauti au kwa vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vinanipata kwenye maisha yangu.
Sawa.
Vile vile anasema kwamba uzazi umefanya pia ni tazame mtazamo wangu na kunikumbusha ni kiasi gani tunajifunza na kucheza katika maisha haya, na kisha ni kiasi gani tunazima kila mmoja njiani. Anasema wewe ni taswira yangu, na kila nikikutafakari basi nadhani imekuwa ni miaka 3 bora zaidi kuweza kutokea kwenye maisha yangu. Anasema alhamdulillah, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, uwe ni mtu mwema. Heri ya siku ya kuzaliwa kijana wangu Kiani Alikiba.
Mm. Kwa manake hata kama ataomba talaka inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kiangalia wale watoto kinamkumbusha kitu fulani, na anasema kwamba toka amepata watoto amekuwa na mtazamo tofauti, tabia tofauti, kujibu sometime, kwa
Tabia tofauti, mtazamo tofauti, majibu tofauti. Anasema na kila akimwangalia mtoto wake basi inamkumbusha na kumfunza kwamba ni kiasi gani ambapo ni kiasi gani mtu anacheza na maisha, na kila mmoja anazima njiani.
njiani. Sawa? Kwamba jinsi gani tunacheza na maisha anazima njiani, maana yake anakatisha maisha.
Na kila mmoja anazima njiani. Anafeli, anakufaulu, anafanyaje?
Okay. Sawa sawa.
Anasema wewe, anasema kwamba wewe ni taswira yangu, na kila nikikutafakari basi nadhani nafikiria sana miaka 3 iliyopita ilikuwa ni miaka 3 bora zaidi kuwahi kutokea kwenye maisha yangu.
Sawa. Kutokea katika kwa Alikiba atakumbukwa tu siku zote, kwa sababu tayari unajua mkishaunganisha, mkishapata watoto, mmefikia hatua mkapata watoto, Mwenyezi Mungu awabariki, basi wewe ni kama kumbukumbu. Alafu wale kibaa zaidi Alikiba na damu kali sana yule mwamba, watoto wale wanafanana na yeye pia. Kwa hiyo wanafanana Alikiba. Ukiangalia tu wasema kama da baba yenu yani.
Yaani ujumbe unanikumbusha ndo maneno ambayo aliandika Tanasha kwa mtoto wake MJ kipindi cha maachano, si unakumbuka?
Okay. NJ. Wamechana. Ya kuna ujumbe fulani mrefu hivi.
Kwamba asante sana Diamond kwa kunipa zawadi hii,
Zawadi hii ya mtoto. Imekuwa kama vile faraja yangu.
na kila nikitazama nakumbuka maisha. Kwa maana yake hata huyo pia anasema kila akimtazama Kiani anakumbuka Hiyo miaka 3 iliyopita maisha yake alikuwaje kabla ya mtoto.
Kabla ya mtoto. Kwa maana yake kuna kitu kimeongezeka na pia baadhi ya tabia
Baada ya mtoto pia kuna kitu kiliongezeka.
kiliongezeka na yeye pia tabia zake zikabadilika, akawa na mtazamo tofauti. Huenda alikuwa unajua wanasema kwamba ambaye hana, wanasema kwamba wewe kwa sababu una mtoto ndio maana una uchungu, kwa sababu wanasema kwamba mtu ukishapata mtoto unakuwa na uchungu wa mtoto ni I say unasema mimi zamani nilikuwa napiga watoto wa watu, kumbe yani kumbe kuna situation fulani ambayo wanapitiaga wazazi kujifungua, kufanyia kwenye malezi, kwa hiyo unabadilika naye pia mtazamo wako na akili na kufikiria.
Kuna vitu vinabadilika kwenye maisha yako.
Kwa hiyo inaonekana licha kuwa anataka talaka lakini bado yuko very proud, anajivunia Alikiba kwa kuweza kumheshimisha na kumpatia mtoto wa kwanza ambaye ni mtoto wake huyo Kian. Hongera sana ise, mama bora.
Huyo amesema kwamba hivi birthday mwanetu, kwamba mwanetu haya kama bi mkubwa kabetrei chama, sisi hatuna tatizo. King Kiba anasema usinisahau.
Sio mbaya.
Kwamba hivi birthday mwanetu, hata kama bi mkubwa kabetray chama, sisi hatuna tatizo. King Kiba anasema
Simsahau. Sawa.
sasa kwamba sisi kama mashemeji kunoga tumekanusha, wanateseka huko, tunaelewa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wifi ya dunia tunayekupenda sana tu, but mambo ya divorce na kutaka 4 millions per month, anasema sio kweli jamani. Kwani wewe utaweza? By the way, happy birthday kijana wetu anasema kwamba maanti wako tunakupenda mno, usitusahau, hashtag hiyo. Sasa kwamba msamehe kaka yetu, tupo chini ya miguu yako, Kia ni usitusahau. Huyo mwingine akaja akasema kwamba unamwombea ndugu yetu msamaha huku unacheka, tunaonekana tuko serious.
Inabidi mweke emoji za machozi mnalia. Kwa hiyo asi mwana Amina anakuwa anapita naangalia comments za watu, wanasemaje, wanasema nini. Huenda Alikiba akatoa wimbo usinisahau. Muda sio mrefu.
Sasa kwamba nikikumbuka nilivyokesha kuangalia harusi yenu, mwili unainyongonyea. Hizi talaka mie jamani sielewi.
Kwa nini ufikie huko?
Kwa nini?
Sawa.
Jamaa mwingine akaja akasema kwamba mpaka nilinunua dishi la Azamu mimi jamani, ili tu niangalie harusi.
Kweli? Hivi inawezekana eh?
Watu maongo.
Ina au tu walikuwa mpango wa kununua. Kweli yani ununue kwamba Alikiba naoa na mimi niwe nishuhudie. Itakuwa ni rushwa Azam zini. Acha nikanunue nishuhudie. Lakini inawezekana. Inawezekana pia watu walilipia vifurushi vya Wasafi si ni nini huko ma DSTV huko ili muangalie Zuchu. Muangalie Zuchu siku ya mahaba ndindindi. Kwa inawezekana.
Inawezekana ete?
Inawezekana mtu.
Unasema kwamba kwa hiyo umeamuaje sasa, unasepa au?
Watu wanadharau. Shemeji yetu anasepa.
Sasa kwamba una njaa sana sister, milioni 4 kwa mwezi.
Leo ni hela ndogo naambiwa kwa Kenya 200,000. Yaani Wakenya wanasema 200,000 tu. Alafu sisi kirudisha ni milioni 4, maana mara mbili yake.